Wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba sasa tusimame kwa sababu anaingia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nisikie kwanza vigelegele vingi na makofi. Yeah. Safi. DJ, mkaribishe mama tafadhali. Makofi. Makofi. Makofi.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Makofi.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Ongeza na vigelegele kule.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Makofi.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia, anamchapa kazi, tena mpenda haki.
Makofi. Kina mama vigelegele.
Tunampenda, tunamzimia, anamchapa kazi, tena mpenda.
Kwa hiyo umejiachia mwenyewe, sio?
Baby, nani wewe?
Mnaitana baby. Seriously? Wewe mnaitana. Kwa hiyo wewe mnaitana baby. Kwa hiyo sio wewe.
Wewe. Umefuata nini hapa? Eh? Umefuata nini kwangu?
Kwa hiyo mwenyewe ulijua ukihama kule mimi sitaweza kukupata, si ndio? Haya, uliyemtoroka kaja sasa.
Umeitazama ngoma namba 10 wiki hii kutoka kwa mkala anaitwa Misso Misondo, ngoma inaitwa Yatapita Tu. Lakini pia kwenye namba 9 umeitazama King'ang'anizi kutoka kwa Meja Kunta amemshirikisha Kidene. Kidene, verse ambayo ameifanya kwenye King'ang'anizi ni verse ambayo imefanya vizuri sana kwenye mtandao wa TikTok. Unajua TikTok sasa hivi kuna dunia yake, haswa linapokuja swala la muziki wa Singeli. Ukienda kwenye TikTok kule unaona kabisa kwamba watu wana enjoy, yani wanapata zile line za Singeli. Sijajua nini kinawavutia sana watu wa TikTok na Singeli, lakini kwa upande wetu mimi naona ni mafanikio makubwa sana. Hii ngoma imekuwa ni remix kwa sababu Kidene alikuwa na original version. Kilichonifurahisha leo tokea bonus track ya Diamond ile Yatapita ya Misso Misondo mpaka King'ang'anizi ya Meja Kunta na Kidene, unaona uwekezaji ambao wasanii wa Singeli wanaufanya, lakini pia watu ambao wanafanya muziki wa Singeli wanaufanya. Ni jambo kubwa sana. Lakini baada ya kuimaliza King'ang'anizi tumeona video kama mbili tatu hivi zinazomhusisha mgeni ambaye leo tuko naye. Nilikwambia leo tuko na MC Gara B. Yes, umeona video ya kwanza ambayo ilikuwa ni harusi, anamkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ile ilikuwa ni harusi ya mtoto wa dada yake Mheshimiwa Rais. Unaweza ukapata hiyo feeling, yani inakuwaje, yani Mheshimiwa Rais mtoto wa dada yake, wewe ndo MC. Hivi unajisikiaje ndugu yangu? Sio poa. Ni mambo makubwa ambayo Gara B ameyafanya. Lakini umeona pia ka video kadogo cha series ya Jua Kali ambayo bwana Gara B pia yupo mle ndani. Unaona bwana anafanya mambo yake, lakini pia umeona ka video kadogo bwana Gara B akiwa anapokea tuzo kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kwa hivi vitu ambavyo umeviona tu hapo kwa ufupi, naamini hata wewe ambaye unatazama TV sasa hivi utakuwa unakubaliana na watu ambao wamempa tuzo Gara B. Gara B, karibu sana brother.
Bwana, nimekaribia sana. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Sana. Usafi, nashukuru.
Kwanza umepoa.
Yeah.
Unajua mimi nilivyoambiwa na bwana producer bwana JR nitakuwepo na Gara B, nikajua kabisa kwamba hapa mzee ukija umenivalia masuti nini matai, lakini umenichapa kofi yani.
Yeah. Matai nini?
Au ulijua mimi nitavaaje?
Mokasin fulani hivi. Hapana, unajua nimeangalia kwanza aina ya kipindi ambacho nakuja. Kwa hiyo naangalia audience ambayo ipo. Kwa hiyo ili niweze kuzungumza lugha moja na audience ambayo ipo pale na tuangalie hivi sasa, basi ni vyema nika switch. Unajua,
Hayo maamuzi huo unafanya mwenyewe au kuna mtu anakuambia mzee pale unapoenda?
of course nakuwa nafanya consultation pamoja na timu yangu.
Una timu kabisa.
Yes, of course, and I have a team, bro.
I say niko na taasisi juu hapa, sio kinyonge.
Institution.
Bwana noma kabisa. Gara B, kwanza hongera sana mtu wa kazi.
Yeah, man. Nashukuru sana sana.
Mimi nimekufahamu muda mrefu kidogo. Najua wewe unaweza ukawa ukuwa unanifahamu wakati mimi nakufahamu. Lakini nilishahudhuria harusi zako kadhaa miaka ya nyuma sana, wakati ambao hata sio Gara B huyu.
Ndio. Yeah.
Unaona, nakumbuka wakati na kuna mfanyakazi mwenzetu hapa EFM alikuwa anaitwa Mohamed, alikuwa anaoa. Kuja kwenye harusi yake Sinza, nikakuona kwa mara ya kwanza na nini, ulifanya poa nini, ukataja Instagram yako, nikaingia, nilikuzidi followers wakati huo.
Okay. Oh.
Ulikuwa ndo wewe mwenyewe unapambania kombe na vitu kama hivyo. Lakini hapa katikati hapa ukuaji wa Gara B umekuwa ni mkubwa sana, ni kama umelipuka hivi, yani sio kawaida.
Aya.
Watu wengi wanakufahamu, wanakuheshimu, Tunakuona kwenye matukio makubwa kama ambayo tumetoka kuyaona kwenye TV na vitu kama hivyo. Tupate ka story kafupi kabla hatujaenda mbele zaidi.
Well, MC GARA B kwa majina kwanza nafahamika kama Godfrey Rugarabam. Na hiyo GARA B imetoka kwenye majina yangu, wala sijapata sehemu nyingine.
Hiyo Lugarabamu. Hiyo Lugarabamu sio ya kutengeneza au yenyewe?
Rugarabam. Hiyo Rugarabamu sio ya kutengeneza kwa sababu mimi ni mtu fulani wa kanda ya Ziwa kule, ndugu zangu watakuwa wananifahamu wale kina Nshumire, umenielewa? Ehe, Bukoba kule.
Bukoba huko.
Kwa hiyo Rugarabam ndio imetoka pale. Kwa hiyo Rugarabam ilikuwa napata shida kidogo wakati nipo chuo nini, natumia ile surname, watu wanapata shida kutumia ile Rugarabam. Kwa hiyo kidogo wakawa wanavoita wanaitohoa. Sawa, baada ya kuita Rugarabam wanakuita Rugara B. Baada ya kuita Rugara B wanakuita Gara B. Ndio hiyo Gara B, Gara what? Gara B. So mimi ni kama ulivyosema, mimi ni mshereheshaji na lakini pia mimi ni mjasiriamali, mimi ni mwigizaji, mimi ni I'm a media personality kwa kama wewe unavyofanya pia. Nafanya kipindi fulani hivi cha kutengeneza mahusiano kutoka station fulani hivi, sawa eh? Na mpaka kufika hapa actually ni mapambano yamefanyika katika kujitafuta, kuangalia mimi kama kijana naenda wapi, kitu gani ambacho nakitaka, you see, changamoto za maisha ambazo nakutana nazo, je, nikipita hapa nitatoboa, nifanyeje ili basi niweze kutokea, unajua. Kwa hiyo kuna vitu ambazo nimezipambana hapo na namshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa akinisaidia kunionyesha njia kwamba this is the right track. Unaona, sometimes ukijaribu unaona kabisa kwamba hapa unachemka, lakini and of course ndio inakujenga ili basi utoke hapo uende ujaribu njia nyingine. So haikuwa rahisi na namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipo watu wananiheshimu. Leo umeniita kwa sababu nina kitu.
Yeah. Kabisa, kwa heshima kubwa kabisa.
Yeah.
Ndoto ya awali ilikuwa ni nini? Yaani wakati uko shule unasoma na nini, ulikuwa unaona nini mbele yako? Ulikuwa unaona kuwa MC, kuwa mwigizaji, kuwa mwimbaji ama ni kitu gani?
A funny story. Mimi bwana, kwanza unajua zile unataka kuwa nani? Nataka kuwa mwanasheria. Zile za utotoni zile. Kuna ile unataka kuwa daktari, pilot, mwanasheria zile.
Rubani.
Kwa hiyo ya mwanasheria nilikuwa nayo ile utotoni ile. Lakini baadaye ninavyokwenda kuingia sekondari ile, nikawa kuna kipindi nitamani kuwa msanii. Yes, trust me, inaweza kuwa exclusive, lakini nitamani kuwa msanii wa Bongo Flava.
Ulitamani kuwa msanii wa nini?
Yes, kuimba, kuchana, both. Na nilikuwa nafanya. Yes,
Umerekodi mangoma mangoma nini?
yes, na kipindi unajua nani zile ngoma za studio za mtaani. Unarekodi ngoma studio za mtaani. Nakumbuka nilivyoenda high school, kuna ngoma zangu zilikuwa zinachezwa kwenye masaluni enzi hizo. Kipindi kile zimeingia crunk, unazijua zile za kina CP.
Crank, kina Sipwa.
Rest in peace, yes. Mimi nilikuwa na ngoma yangu la crunk ilikuwa linasumbua sana kitaa. Lakini baadaye nikaja ikanitoka tu hiyo hali ya kutaka kuwa msanii. Nikatamani sana kuwa mtangazaji. Sawa, kitu ambacho pengine kilipelekea nikashiriki kwenye auditions nyingi nyingi sana kwenye media house kubwa sana hapa nchini kwenye kutafuta watangazaji. Lakini sasa unakuta sasa anahitajika mtangazaji mmoja, wamekuja kushiriki watu 2000, 1000, lakini inatokea kuna mchujo unakuwepo kwenye wale 100 bora, 50 bora, 10 bora, alafu mwisho wa siku you see, so hakuna ambaye anaweza akakuvuta akaku namna gani.
Ile top 10, top
Kwa hiyo ile ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda, na hicho pengine ndicho ambacho kilinifanya bwana, acha niingie kwenye ushereheshaji. Unaingia ukumbini, unamuona MC, ah, huyu jamaa kalipwa, okay, kwa huu ni mchongo, ngoja hii biashara, hawa jamaa sasa wamenitosa kule mpaka nimepita kwenye michujo yote ile, ngoja kwa unamcheki mshikaji, unamwangalia, asema hapana, mbona I can do even better than this, no way.
Ni biashara.
Kwa hiyo ikaanza kutengeneza interest, sawa. Nikaanza kufuatilia sasa, nikaanza kufuatilia. Mimi ikifika time naingia kwenye kumbi za shughuli, sijaalikwa, sawa, hakuna ninayemjua, lakini lengo ni kumwangalia yule mshereheshaji, yule MC, yule mnene anafanya toka anavyofungua mpaka anafunga, ile opening yake tu. Wakati kabla sijaingia ulikuwa unafanya opening hapa, nikamwambia mwanangu bonge moja la intro, sijui umeelewa eh? Nikasema mwanangu piga bonge moja la intro, kwa sababu ni vitu pia ambavyo mimi naviangalia, sawa. Kwa hiyo nilikuwa najifunza sana kwenye hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nikikaa mwenyewe nasema okay, nikawa nimeshagundua soko liko kistaili hii, so ili niweze kupenya kuna gap ambalo nimeliona, ndio hilo ambalo mimi nikapita nalo. Sure, got what? Gotta be.
Noma sana. Yaani ulivyoizungumzia historia yako inaweza ikawa kama ni Big G hivi ya kutafuna, lakini naamini kuna milima na mabonde mengi sana.
Big time.
Bana. Kwa hiyo hilo ni swala kubwa sana. Sisi